Karibu Tuzo Online.
Mwezi baada ya ngao ya jamii ikaja wiki na sasa siku na masaa yanahesabika. Vita haichagui silaha, vita unatumia kile ambacho unaweza kutumia. Ni kuelekea dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba wababe hawa wamekwisha cheza mara nyingi sana, na sasa wanaenda kukutana tena mchezo wa kwanza kwenye ligi baada ya kile ambacho kimetokea kwenye ngao ya jamii. Sasa tupo kuona vibe la mashabiki na hapa tupo na Digala, lakini pia kama unavyoona mashabiki ni wengi kuelekea mchezo huo. E bwana Digala, mambo vipi?
Mambo safi kabisa ndugu yangu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mzee, wewe umekula kula chumvi, bila shaka umeshashuhudia dabi za kutosha sana. Dabi yako ya kwanza hali ilikuwaje?
Dabi yangu ya kwanza hali ilikuwa nzuri tu na ilikuwa shwari yani kwa kweli.
Mlishinda, mlifungwa?
Hiyo dabi tulishinda hiyo.
Mlishinda nyinyi?
Eh, tulishinda sisi.
Mlishinda ngapi kama unaweza kukumbuka, ilikuwa mwaka gani?
Naikumbuka hiyo dabi tulioshinda ilikuwa dabi ya mwaka 90, goli 1-0. Goli lilifungwa na Mavumbi Omari kwa faulo.
Enzi hizo.
Enzi hizo mwaka 90 ilikuwa hiyo.
Ukitazama dabi za enzi hizo na sasa hivi kuna mabadiliko gani?
Mabadiliko yapo kidogo, makubwa yani sio kidogo, yapo.
Yepi kwa mfano hapa ukisema dabi labda ya mwaka 90 na dabi ya mwaka 2022 ukasema ubainishe mabadiliko yale, yepi unaweza ukatuambia?
Kwanza dabi ya zamani wachezaji walikuwa wanacheza kwa hali zaidi tofauti na sasa. Sasa wachezaji wanacheza kutegemea na mazingira yalikuwepo yani. Lakini zamani wachezaji walikuwa wanajitolea afu walikuwa ni mafundi zaidi ya wachezaji wa sasa.
Ah, bwana kwamba sasa hivi Moses Phiri yule sio fundi.
Fundi kiasi, lakini hao na wataja mimi walikuwa zaidi ya Phiri.
Kwa hiyo akiingia uwanjani na kwa balaa kweli kweli.
Shughuli inakuwa nzito.
Kuelekea siku ya Jumapili, mmejipangaje sasa kuhakikisha mnalipa kisasi? Mmeshafungwa sana miaka ya hivi karibuni. Mara ya mwisho kwenye ligi mnafunga, nakumbuka ilikuwa ni Meddie Kagere 2019.
Meddie Kagere.
Mpaka leo hamjamfunga mtani.
Swadakta kabisa, mpaka leo hatujamfunga, lakini na uhakika wiki hii mtani hatoki.
Kwa nini hatoki?
Tumejipanga, timu yetu iko vizuri zaidi tofauti na wao.
Kuna kipi ambacho mmefanya? Nyi wazee, nyi ndo wanasema mna siri nyingi sana za kuelekea mechi hizi. Kuna chochote ambacho kinakupa jeuri?
Jeuri ni ufundi wa wachezaji. Kwanza na wachezaji wenye ukweli yani, wenye performance nzuri zaidi tofauti na wachezaji wa Yanga.
Yupi kwa mfano ukamfananisha labda na Mayele?
Ukimfanyisha Phiri ni mchezaji mzuri zaidi tofauti na Mayele.
Lakini Mayele si unamjua ule mwendo wake na kasha watupia kwenye ngao mara mbili alizokutana nazo zote kawafunga.
Sawa alitupia, lakini Simba tuko wiki tofauti na sasa hivi. Sasa hivi tuko vizuri zaidi kipindi hicho tupia yeye Mayele.
Kwani kipi kimebadilika? Maana ni juzi tu.
Sawa ilikuwa dabi ya kwanza, afu tuko na wachezaji ambao ndio kwanza wanaingia katika performance ya Simba tofauti na sasa hivi ambao wamekaa katika kipindi kimoja wameanza kuelewana vizuri.
Kwani na wenyewe si ndo walikuwa wameingia msimu unaanza?
Sawa, lakini wao walikuwa na timu ambao muunganiko wao ulikuwa mkubwa zaidi tofauti na sisi. Alafu tulikuwa hatuna upamoja kama sasa.
Kwa sasa hivi kikosi cha Simba ukitazama, nani kutoka upande wa pili ukisema umuingize kwenye kikosi cha kwanza anaweza kaingia kwenye kikosi cha Simba?
Wa Yanga sidhani, hamna mchezaji wa kuingia katika kikosi cha kwanza cha Simba.
Kweli?
Hayuko hata mmoja.
Yule Aziz Ki umuoni?
Yule Aziz Ki uwezo wake ni mdogo sana kwa Simba. Yule hawezi kuingia katika kikosi cha kwanza cha Simba.
Kabisa kabisa.
Hawezi kwa sababu Aziz Ki position anayocheza ni side 10 ambapo Simba anacheza Mwamba Lusaka Chama. Yeye Aziz Ki anafanyisha na Chama.
Kwa hiyo Aziz Ki utamweka tu benchi.
Atakaa tu, anaweza akaanzia dakika 10 15 za mwisho wakati shughuli yetu tumeimaliza sisi.
Mtani anasema hamtoki na yeye anafurahi sana kuwafunga nyinyi. Nyinyi mnasema oh, wamesajili kuwafunga nyinyi, nyinyi wa kimataifa, lakini wao wamesema wanakuwa na furaha sana kuwafunga.
Hiyo ni zana yao, kila mtu ana mpango wake katika maisha, au sio? Lakini sisi ukweli wetu tuna uhakika kuwafunga Yanga hii na kuendelea kusonga mbele katika mapambano mengine. Tofauti na Yanga wanavyodhani mashindano ni kucheza na Simba tu.
Lakini sasa unasema mnawafunga mechi hii, si mechi zimepita hapa na hamjawafunga?
Sawa, mechi zimepita, lakini inategemea mechi tuliocheza sasa, kwa sababu mpira unabadilika kadri siku unavyozidi kwenda. Kama nilivyokuambia kwanza, Simba sasa hivi tuko katika kiwango cha juu. Kwanza tuna morali mkubwa, juzi tu tumetoka kuingia katika mashindano ya klabu bingwa robo finali. Kwa hiyo mechi ya Yanga ni miongoni kama mazoezi yetu sisi kusubiri kipindi kijacho cha mwezi wa pili.
Mazoezi?
Ni mazoezi tumeona kwa Simba kwa sababu sisi tushapambana na watu wenye akili zaidi ya Yanga.
Unamshusha mtani kiasi hicho?
Uwezo wake ni mdogo, si umeona tu juzi kaenda karudi.
Wapi?
Kaenda nje huko karudi Sudani juzi hapa.
Sudani. Lakini si bado yupo huko.
Bado hayupo, kishatoka kwa sababu haya mashindano ndio jana tu amepangwa makundi haya.
Sasa hivi anaenda kucheza playoff nyingine kwenye kombe la shirikisho. Anacheza na Mtunisia Club African.
Tunisia Club Africa. Ile na uhakika atapigwa nje ndani kwa sababu wao ni wazuri zaidi ya Sudani.
Wahi kuwaona?
Nimewahi kuwaona mimi.
Kweli?
Nimewaona.
Uzuri wao upo wapi?
Wale uzuri kwanza wana midfield nzuri ambao zinaendesha na zina macho ya kushoto na kulia zinaona. Tofauti na Yanga, midfield yao nyingi ni wazee. Wakipanda juu hawashuki chini, wameganda.
Lakini Bangala si mtu sana yule.
Bangala mtu kiasi, lakini tofauti na midfield za Misri wa nani wale wa Tunisia, wale wako juu zaidi.
Hivi Simba kuna nani kama Bangala pale?
Simba. Simba wako wengi sana. Na Simba pale kama Bangala wako wengi sana, mtu kama Mzamili unamkuta Jembe, sawa bwana. Ukija huku Mzamili nani huyu midfield wetu mwingine huyu Kanouté, Putin.
Kanute, Putin.
Putin bonge la midfield, huwezi kufanyisha na wale.
Zamani wanasema dabi ilikuwa ni utani, lakini sasa hivi kama imebadilika. Hivi ni kweli imebadilika?
Kiasi imebadilika kwa sababu zamani dabi ilikuwa utani, ilikuwa inachezwa mpira kama kujifurahisha zaidi. Sasa hivi umekuwa mpira ni biashara. Kwa ndani ya biashara lazima kutakuwa na makundi ya fitina. Nadhani hilo unaelewa, ndio maana imekuwa dabi sasa hivi imebadilika kiasi.
Sio kama zamani.
Sio kama zamani.
Hamasa ya kuelekea kwenye mchezo kwa sasa hivi na kipindi hicho, Simba na Yanga kama hazizungumzi sana. Kipindi hicho kama mwezi kabla inazungumzwa, lakini sasa hivi ni kwa sababu wanakutana sana au kuna kingine?
Hapana, kuna mambo mengi ya kisoka kwa sababu mashindano sasa hivi yamekuwa yameingiliwa muda mwingi. Afu hasa kipindi hiki Simba huwa anafanya vizuri sana, na Simba anapofanya vizuri sana, Yanga katafanya vizuri sana. Nyinyi waandishi wa habari kwanza mnakuwa mko chini sana ku apply Simba tofauti na Yanga. Kwa hiyo mnakuwa muda mwingi.
Kwani tumekuja hapa kwa Simba.
Mmekuja kwa sababu hakuna jinsi, mfanye nini?
Digala unatuponda.
Hapana, siwapondi. Hii ndio mnadi advertise soka la Tanzania, au sio bwana? Lakini kiukweli Simba tuko juu zaidi ya Yanga yani.
Kipi ambacho mmewazidi?
Uwezo, hata ukiangalia katika performance yetu ya mpira uwanjani, ukiangalia link yetu sisi na wao tofauti. Wao ukiwa search sasa hivi unaweza kukuta kama wa 200 na wakati Simba sasa hivi nimeangalia juzi tuko na wa 13 Afrika, sio mchezo. Duniani kama wa 90, iko sio kitu kidogo katika mpira.
Wanasema Yanga imemfunga Simba kuliko timu nyingine yoyote ile. Yaani wao wakigeuka ni kama tu wameingia bafuni, wanakuja wanakufunga, wanaendelea na mambo mengine. Huoni kama hilo linawapa faida wao?
Wao hawajapata faida kwa sababu kutufunga wao wamejaribu kutufunga ndio mara nyingi kidogo, lakini sisi tunavyofunga Yanga huwa tunawafunga goli nyingi zaidi ya wao. Na sisi tumechukua vikombe vingi zaidi ya Yanga.
Vikombe?
Vingi tu.
Vikombe vipi, vya ligi au vya nini? Maana wale si ndio mabingwa wa kihistoria.
Tunavyosimulia vikombe sio taji la ligi, maana vikombe unajumuisha vikombe vyote. Tusker tumechukua nyingi, sisi tumechukua kombe la Mapinduzi, tumechukua Edex, tumechukua Mtani Jembe, tumechukua Afrika Mashariki na Kati mara nyingi. Tofauti na Yanga.
Kwa Yanga na vikombe vichache.
Yanga na vikombe vichache.
Lakini kombe kuu si ligi ambalo wao wanalo mara nyingi.
Huu nakili Yanga ameshinda Simba. Na hisi labda katuzidi hata kama mara 3 au 4 hivi. Kombe moja, lakini kwa vikombe Simba anaongoza kwa kuchukua.
Lete gari lo tupite si wana. Kwa hiyo sasa kwenye mechi ya Jumapili nyie hapa mmejipangaje kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Sisi tumejipanga kama wapenzi, kama washabiki, kama wananchi wa Simba. Tunaada mola na timu yetu kwenda kuipa support katika nje ya uwanja, lakini na uhakika timu imetengenezwa katika kipindi kizuri zaidi yani, na uhakika kupata ushindi mzuri, si chini ya goli 2. Na Yanga ukiwakamata unapiga hata 4 hata 5, ndio kawaida yetu sisi. Tukiwa lose tukija na Yanga tunapigaga nyingi. Nadhani hilo nalielewa.
Kwa hiyo Jumapili kwamba zinatoka zaidi ya 3 na 4.
Na hisi zitatoka zaidi ya 3. Hiyo amini mimi nakwambia. Kufunga ni kutaka.
Kabisa. Najiamini kabisa.
Kabisa 100 100 yani.
Kwamba 3 mnawafunga.
Kwa sababu kwanza na watu.
Naona Simba.
Lete mshono. Hatujamaliza.